Kufuatia elimu ya udhalilishaji inayoendelea kutolewa kwa baadhi ya skuli za wilaya ya Kati, afisa kutoka kitengo cha jinsia na watoto Salma Mwalimu Simai amesema lengo la utoaji wa elimu hiyo ni kukuza uelewa kwa wanafunzi juu ya suala la udhalilishaji ambalo limekuwa likiibuka siku hadi siku katika jamii. Akizungumza mara baada ya utoaji wa elimu kwa skuli ya Charawe Ndijani pamoja na Kwani wilaya ya Kati, afisa jinsia amesema imeonekana kwa baadhi ya skuli hizo wanafunzi hao wanakabiliwa na vitendo vya udhalilishaji ikiwa ni ndani ya skuli zao pamoja na jamii inayozunguka.
Kukuza uelewa kuhusiana na vitendo hivi vya udhalilishaji. Tunapita tukitoa elimu maskulini. Kuna baadhi ya skuli inaonekana wamejitahidi walimu wake kutoa elimu kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji, lakini pia tumegundua kuna baadhi ya skuli bado elimu haipo ya kutosha. Kwa hiyo kupitia programu yetu hii maalumu basi imesaidia kukuza uelewa juu ya wanafunzi wetu, juu ya watoto wetu kuhusiana na vitendo vya udhalilishaji. Na pili ni kuibua basi matatizo ambayo wanafunzi ama watoto wetu yanawakabili, kwa sababu inaonekana na ndio skuli nyingi ambazo tumepita huko wilaya nyingine tulizopita, lakini hata kati, kwamba kuna mambo matukio ambayo yanatokea kwa watoto wetu wakiwa maskulini, lakini pia mengineyo yakitokea katika jamii huko, lakini walimu hawayajui kabisa hayo matukio ambayo yametokea. Kwa hiyo programu yetu hii imesaidia basi kuibua hayo matukio ambayo yanatokezea kwa watoto ama wanafunzi wakiwa maskulini na wakiwa katika jamii huko, kwa sababu watoto wanafunguka, mkiongea nao kirafiki wanafunguka kabisa na wanaeleza mambo ambayo huwezi kuamini kama kweli haya mambo yanatokea, lakini ukweli yapo na yanatokea.
Maafisa ustawi wa jamii wilaya ya Kati Ali Shehe Komba pamoja na Mulhati Amihaji wamesema kufuatia elimu zinazotolewa imetoa mwamko kwa uelewa wanafunzi hao kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na hapo awali, sambamba na kuwaomba wazazi kuwa karibu na watoto wao.
Uelewa ni mzuri, tayari watoto wengi sasa hivi wanafahamu. Unapouliza tu nini udhalilishaji, watoto wanaweka mikono juu. Ni tofauti na hali ilivyokuwa nyuma kabisa kabisa, kwa sababu tayari sisi ukiachia programu hii tayari tumeshawahi kupita katika skuli nyingine, tulikuwa tunauliza watoto hasa wanafahamu kuhusu udhalilishaji, njia za labda sababu maeneo hatarishi, walikuwa watu wananyamaza kimya. Lakini kwa mara hii nadhani tumepata mwamko, watoto tumeuliza maswala wametujibu, na kwa bahati nzuri mara hii tumezungumza na watoto, halafu na baadaye waliozungumza watoto pia tumewaeleza wazazi wao.
Wawe makini juu ya watoto wao, watenge muda, wawafanye watoto wao kama ni rafiki. Tunaelewa kwamba watoto wanakutana na vyanzo tofauti tofauti vya udhalilishaji, lakini miongoni mwa ziara tulizofanya tumegundua kwamba wazazi hawatengi muda pamoja na watoto wao kuwahoji, kuwachunguza, mpaka tumekuta watoto wana tatizo kiasi tatizo ni kubwa, lakini mzee hajui.
Wakili na mwanasheria wa dawati la jinsia na watoto Tunguu Sadiki Ali Sultani amesema kutokana na sheria ni vyema wazazi kulinda watoto wao na janga hili la udhalilishaji.
Mtoto chini ya miaka mingapi? 12 hawajibiki katika kosa lolote la jinai, lakini si anafanya. Sasa kama anafanya maana yake ni nini? Tutumie sheria au tutumie busara? Tunafahamiana vizuri eh? Na ndio maana tunasisitiza hili jambo kwenu nyinyi wazazi kwamba mkae chini na wale watoto wenu, sawa sawa, tujue ni namna gani tunaweza kuzuia hili jambo, kwa sababu kama sheria imesema mtoto chini ya miaka 12 hawajibiki katika jinai, maana yake hata ukimleta polisi ni bure. Tunafahamiana vizuri hapo? Hata ukimleta polisi sisi tufanye nini wakati sheria tayari imeshasema? Kwa hiyo kimsingi tunashusha hili kwenu nyinyi wazazi, tuweze kushirikiana katika hayo malezi. Tunafahamiana vizuri hapo eh? Unaweza ukamleta polisi kwa ajili labda mtu anataka labda tumtishe, sisi tufanye nini, sio sawa? Lakini kimsingi kwa mujibu wa sheria yule hawajibiki. Sasa kama hawajibiki, maana yake aendelee kuharibu wenzie? Eh? Au yeye aendelee kuharibiwa kwa sababu yule ambaye anamharibu hawajibiki? Maana yake nyinyi kama jamii, maana yake tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuweze kuzuia hili.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.